Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishui TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Mimi na wewe tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali ambazo zimeweza kujiri siku hii ya leo na kisha kuzileta kwako. Popote pale ulipo, una nafasi kubwa kuweza kuungana na sisi na kuweza kusikia mengi ambayo tumeandaa siku hii ya leo kutokea hapa Mashwishui TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kile ambacho unastahili. Bwana, sisi tumejikita kuweza kukutumia zaidi, kwa hivyo unayo nafasi ya kukua karibu na sisi. Yes, msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Ali Kamwe, yes, amewashukuru wananchi na mashabiki wote ambao walijitokeza siku hii ya leo kwenye shughuli ya supu ya wananchi, yani wananchi supu day ambayo ilifanyika pale maeneo ya Jangwani kwenye ofisi za Yanga pale jijini Dar es Salaam. Kupitia ukurasa wake ameweza kuandika ujumbe huu na kusema speechless, hii ni zaidi ya nilivyotarajia. Kwanza, hii ni meseji nzuri kwetu viongozi na wachezaji wetu wote, inatufundisha kuwa tunaiwakilisha klabu ambayo nyuma yake ina shabiki wenye mapenzi mazito na Yanga yao. Sahau kuhusu muda wake aliotumia barabarani. Imagine mwananchi huyu angeweza kunywa bakuli ngapi za supu kwa nauli ya kutoka Tanga hadi Dar es Salaam. Lakini kwake kusafiri na kuja kunywa supu na mashabiki wenzake ni jambo kubwa na la thamani sana kwake kuliko gharama alizotumia. Pili, hii ndio Yanga tunayopambana kuijenga. Yanga ambao mashabiki wake watajiuliza nimefanyia nini Yanga na sio Yanga imenifanyia nini. Yanga ambao mashabiki wataona thamani ya kujiandikisha kuwa wanachama wa klabu hiyo kwa ajili ya kuleta maendeleo makubwa timu yao. Yanga ambayo mashabiki wataipenda kuilinda na kuipambania popote pale. Anasema asante sana walioshiriki tukio la Supu Day leo. Kesho kutwa inshallah ratiba ya kuanza safari yetu ya group stage ya CAF Champions League itaanza rasmi. Yes, hiyo ni andiko akiwashukuru wale wote ambao wameweza kuhudhuria tukio la Supu Day ambalo limefanyika pale maeneo ya Jangwani. Huyu anasema huyu mloo tu ametoka Magomeni. Huyu anasema mmeona mashabiki bora wamepata tunzo. Anasema kwa wale wanaopenda vichekesho, okay, anasema mnafanya mambo ya hovo sana, kwani hiyo supu mlishindwa nini kupeleka kwa watoto yatima wakanywa Jumapili ya leo, lakini mmeonyesha uswahili sana. Hizi ng'ombe mlizopewa na nyie mngewafurahisha watoto wasiojiweza na mayatima mkawapa hiyo supu. Anasema msemaji wetu unaweza sana, we love you and appreciate you. Anasema kumbe malengo ya Makolo ilikuwa ni tuzo ya mashabiki sio kombe. Anasema tumewaacha mbali sana, hata supu na ng'ombe hawaijui. Anasema tumewaacha mbali sana. Anasema sawa, semaji letu imeisha hiyo, wale wenzetu wanajifariji na tunzo ya uvumilivu. Anasema da, inatuuma sisi wadaa na kushindwa kuja kunywa supu, Yanga itusamee. Anasema Sheikh Nyasi, unazingua sana. Yes, hizo ni baadhi ya comment tu za mashabiki kutokea hapa wakicomment kwenye kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Hii ni Mashwishui TV, the brand of East Africa.